Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mange Kimambi ameweza kumkingia kifua mchepuko Diamond anaenda kwa jina la Rita ambaye tunaona ameitwa na polisi kule Mbweni kwa ajili ya mahojiano mawili matatu. Sasa kilichotokea ni kwamba Rita bwana, inasemekana kwamba ameitwa kituo cha polisi Mbweni na inasemekana kwamba kwa ajili ya kuweza kuacha kuongelea vitu pengine kuhusiana na Diamond, kuhusiana pengine na mambo kadha wa kadha. Sasa basi Mange Kimambi ameandika hivi: Rita wa Diamond, Miss Rita akiingia kituo cha polisi Mbweni kuhojiwa baada ya Diamond kumfungulia kesi ya matumizi mabaya ya mitandao akidai kuwa Rita kamfedhehesha kwenye mitandao. Walimbadilishia kitu cha polisi cha kuripoti last minute ili wanahabari wasimpate akiwa anaenda polisi. Kwa kifupi, Dai anataka kumsumbua Rita polisi bila kumpa umaarufu wowote, so anajaribu kuavoid sana wanahabari wasimpate Rita polisi. Mange Kimambi hapo tulichogundua ni kwamba Diamond anaamini Rita ana video zao ya kitandani, so anaogopa Rita ataziachia zile video, kwa hiyo ameonga polisi ili wamtishetishi ili asiziachie video. Rita usitishike, hana la kukufanya huyo, wala hao polisi anaowahonga hawana la kukufanya zaidi ya kukuita hapo kituoni wa kuadmire ulivyo mzuri. Rita amepigwa marufuku na polisi kufanya interview yote ile na media, kaambiwa akifanya interview watamtia ndani. Hivi ni sheria gani Tanzania inayokataza mtu akiwa na kesi polisi kuongea na media? Ni hakimu wa kesi tu ndio mwenye power ya kumkataza mtu kuongea na media na sio polisi, na hata hakimu huwa anaweza kukataza kuongelea certain parts of the case na sio kukataza interview mazima. Sasa hapa polisi wamepewa kiasi gani cha dai mpaka wamuonie mtu kumwambia haruhusiwi kuongea na media? Rita, weka lawyer then fanya interview ukiwa na lawyer wako, tuone hao polisi wake aliwaonga watakufanya nini. Akaendelea Mange akasema Rita alikaa polisi kwa mahojiano masaa kama matatu hivi then wakamwachia. Yani walitaka tu kumpa jamba jamba ili wamfurahishe Diamond aone pesa haijaenda. Pole. Sasa haya ni maneno ya Mange Kimambi akisema kwamba kuna vitu anavyofanya Diamond kwa ajili ya kumfanya huyo dada asiweze kuzungumza na media. Sasa mmoja akaandika kidada kijinga kizuri alafu hakina akili. Mmoja anasema mbona mpiga picha noma wala hata polisi wa zamu hawamuoni. Atoke leo huyo, atoke leo huyo. Mwingine anasema shatoka. Amesema huyu binti kwa ushauri tu inabidi tulie asiendeshwe na umaarufu wa mitandao. Simba sio fala kiasi kwamba demu awe na video zake za ajabu. Yule ni msanii mkubwa na anajua nini anafanya. Mwingine akaandika kwamba kwa nini Mondi alikitupa kwa Rita? Mwingine kwa hiyo mchukua video ndo kajificha hapo, haonekani hata na polisi. Kama akiziachia atapata pesa basi aziachie tu, kama hatupata pesa achane nazo. Mwasema jamani, Dai na yeye kwani ampeleke polisi si wamedeti kweli au ni uongo? Sema tu ukiwa na pesa unashinda kesi. Wale Mondi matukio yanayofanyia watoto wa watu watakuja kulipia au watoto wake, au sio? Aya, mwingine akaja hapa akasema anyway, akaandika mimi nahisi Diamond atamtoa yeye na mapenzi yataendelea kama kawaida, au wewe unahisije? Nani anataka tutajiriki? Mwingine anasema kwamba maskini dada wa watu anaanza kuhangaika na vituo vya polisi kisa alitongozwa na mtu, leo kamgeuka na kumpeleka polisi. Yako wapi yale maneno mazuri alikuwa anamwambia? Mwingine kaandika anavyotembea tu hana wasiwasi wowote, Dai amepatikana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.